Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kwa wakati huu. Ni wakati ambao tunaenda kuingia katika tafakari ya maandiko matakatifu ambayo itatusaidia katika maisha yetu na hasa katika ulimwengu huu wa leo ambao tuko nao. Somo letu la leo tuna somo ambalo linasema karama ya unabii. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu Mfalme, tunakuomba utufundishe kwa wakati huu. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Karama ya unabii. Nini maana ya karama? Tunaposema karama, hiki ni kipawa ambacho Mungu hutoa kupitia Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu huwapa watu wake ili waweze kutimiza jukumu fulani katika kanisa lake. Lakini maana unabii, tunaposema unabii, hii ina maana ya kuwa huu ni ufunuo ambao Mungu hutoa kwa watumishi wake ili kuweza kufafanua. Inawezekana ni jambo ambalo lilipita, inawezekana ni jambo ambalo lipo kwa wakati huo, au lile ambalo linakuja kwa wakati ambao tunaoelekea huko mbele. Kwa hiyo tukizungumzia karama ya unabii, tunazungumzia kipawa ambacho kupitia Roho Mtakatifu Mungu huwapa watumishi wake ili waweze kufahamu mambo ambayo inawezekana yalipita au yapo au yanakuja kwa wakati ambao unakuja. Kwa hiyo Mungu hutoa hiyo karama ili kuweza kuonya au kuiarifu au kutoa taarifa fulani kwa ajili ya jamii yake ambayo inasafiri katika huu ulimwengu. Sasa katika karama hii ya unabii tunaanza kurudi nyuma katika maandiko, katika vitabu vya Agano la Kale, katika kitabu kile cha Yoeli 2. Yoeli 2 mstari ule wa 28, maandiko matakatifu anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Haya ni maneno ya Mungu ambayo alitabiri, ni mbaraka ambao atatoa kwa watu wake. Kwa baada ya mambo mengi kupita, atamimina Roho wake ambaye ndiye Roho Mtakatifu, na kupitia huyo Roho Mtakatifu basi watu wataanza kupata maono, watu wataanza kuota ndoto juu ya mambo fulani. Mungu atatoa mafunuo mbalimbali. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12, Biblia inasema, nao akawatoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti. Lakini mstari ule wa 12 anatoa kusudi. Kwa nini anawatoa wengine wawe manabii? Kusudi anazungumzia kwamba ili kuwakamilisha watakatifu ili waweze kufaa na kuandaliwa kwa ajili ya makao yake. Sasa tunaona kumbe karama ya unabii tunazungumzia ni mafunuo ambayo Mungu huyatoa, lakini pia tunakuja kwa nini anayatoa? Ili kuwakamilisha watakatifu. Lakini katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, maandiko matakatifu anasema, wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kumbe japokuwa hii ni karama ambayo Mungu anaitoa, sasa tayari kuna manabii wa uongo. Ina maana baada ya lile tangazo la Mungu ambalo alilitoa katika kile kitabu cha Ufunuo 12 na ule mstari wa 12 ambapo alisema, shangilieni enyi mbingu na enyi mkaao huko, kwa maana yule ibilisi ametupwa, bali ole kwa bahari na nchi, kwa kuwa yule mshtaki wenu ibilisi ametupwa hata chini. Tayari shetani alipoanguka huko chini akatengeneza jeshi, naye akaamua kutengeneza roho zake ambazo ukizitazama ndipo ulimwengu wa leo unaweza kasema huyu ni nabii wa Mungu, lakini kumbe tumeingia katika lile pambano. Maandiko matakatifu yanasema, basi zijaribuni hizo roho. Kila roho utakayoiona usiseme kwamba hii ni roho inatokana na Mungu, lakini tunaijaribu kwa kupima. Je, hii roho kweli imetokana na Mungu? Tutajuaje? Kuna vigezo vitano ambavyo leo hii nimekuletea. Kupitia hivyo vigezo tutaweza kupima, je, hii roho imetokana na Mungu au la. Kigezo cha kwanza. Kigezo cha kwanza kabisa tunaenda kukipata katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari ule wa sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 32 pamoja na mstari wa 33. Maandiko yanasema, na roho za manabii uwatii manabii, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Mungu sio Mungu wa machafuko, ni Mungu wa amani. Akirejelea ule mstari wa 32 ambao anasema roho ya manabii hutii manabii. Ana maana gani? Katika fungu hilo, ndugu mtazamaji, anachokizungumzia hapa, Mungu alikusudia kutuambia kwamba nabii yoyote ambaye atakayetokea katika hii dunia lazima ataendana na manabii waliopita. Tuna manabii kadhaa ambao walipita. Kuna nabii Musa, kuna nabii Daniel, kuna nabii Isaya, Yeremia. Kuna mambo mengi ambayo waliyafundisha. Ina maana kama nabii atatokea leo, lazima atapitia na atasema sawa sawa na yale ambayo wengine walisema. Kwa hiyo anasema katika mabaraza, makanisa ya watakatifu hakuna machafuko. Akiwa na maana gani? Je, makanisa ya watakatifu ni yapi? Sifa ya watakatifu tunaipata katika kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 14 mstari wa 12, ambapo anasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu pamoja na ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Atakuja katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 19 mstari wa 10, ambapo pale anakuja kueleza maana ya ushuhuda wa Yesu, ambapo anasema Yesu ndiye roho ya unabii. Kwa hiyo ukiona nabii yoyote anapingana na hiyo sifa ya kufuata manabii wa zamani walisema nini, huyo sio nabii wa Mungu. Sifa ya pili tunaipata katika kitabu kile cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20, ambapo anasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Tuna manabii wengi sana ambao wapo katika hii dunia, lakini tunakuja, je, hayo wanayoyasema, hayo wanayoyafanya, je, wanaenda sawasawa na sheria ya Mungu? Kwa nini nabii wa Mungu lazima aijue sheria ya Mungu? Kwa nini lazima aende sawasawa na sheria ya Mungu? Ukija katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana katika ile sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, anajaribu kuelezea, anasema yoyote ambaye anasema nimemjua wala azishike amri zake, huyo ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Nini ambacho anatufundisha hapa? Inawezekana akawa ni nabii anafanya mambo ya ajabu, lakini haendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa na sheria ya Mungu. Hapo tunaamini kabisa huyo sio nabii wa Mungu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe bado hajamfahamu. Hiyo ni sifa ya pili. Lazima nabii wa Mungu au karama hii tutaitambua kwa kufuata sheria za Mungu. Sheria za Mungu zile ambazo alisema usiwe na miungu wengine. Inawezekana ni ibada za sanamu, inawezekana kuiba na mambo kadhalika ambayo Mungu alituamuru. Jambo la tatu tunalipata katika kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 18 mstari wa 18, ambao anasema mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wao wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Sifa ya nabii huwa ananena yale ambayo Mungu anampa anene. Ina maana kama Mungu anatia maneno kinywani mwa nabii, ina maana nabii atanena mambo yote kwa utukufu wa Mungu. Sio ajabu katika ulimwengu wa leo nabii anaanza kutabiri mipira, nabii anaanza kuzungumzia mambo ya muziki wa kidunia, lakini anasema ni nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu lazima aanze kuzungumza mambo ya utukufu, kwa sababu kila anachokinena kinatoka kwa Mungu. Je, manabii ambao unawashuhudia wananena yale ambayo yanatoka kwa Mungu? Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza. Sifa ya nne. Sifa ya nne tunaipata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wa 22, ambapo anasema atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile watu wala kutimia. Hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Wako manabii ambao wanatabiri kuhusu kutokea mabaya katika nchi mbalimbali, lakini matokeo yake hayatimii. Kwa nini? Mungu huwa hatabiri mambo kama hayo. Ni manabii wa uongo. Nabii wa kweli lazima anene mambo ambayo Mungu yatatimia, kwa sababu anaongozwa na Mungu, na Mungu huwa hasemi uongo. Ukiona nabii ametabiri jambo ambalo halijatokea katika maisha, ujue huyo sio nabii wa kweli, kwa sababu nabii wa kweli huongozwa na Mungu, na Mungu hunena yaliyo kweli. Lakini sifa ya mwisho na sifa ya tano ambayo inapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza, anasema kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tufuate miungu mingine usiyoifahamu tuitumikie hiyo. Mstari ule wa tatu anasema wewe usiyasikilize maneno yake. Anachozungumzia hapa ni nini? Anachozungumzia hapa, Tupo katika huu ulimwengu. Ni kweli ameonyesha ishara na zimetokea. Inawezekana akaponya wagonjwa, inawezekana akatabiri kuhusu maisha ya mtu fulani. Lakini uhalisia ni kwamba jinsi ya mfumo wake ibada, jinsi ya mafundisho yake hayaelekezi kile manabii wengine walisema. Kama kuna mtu au nabii anafundisha kuabudu kila ambacho Mungu hajafundisha, basi huyo sio nabii wa kweli. Haijalishi ana ishara kiasi gani, haijalishi ametabiri mambo na yametokea, ila kama anafundisha utaratibu ambao hauendani na Biblia, huyo sio nabii wa kweli. Hayo ni mambo ambayo tunaweza tukatambua. Unaweza ukapita ukaona mabango mengi sana katika dunia sasa, matangazo kwenye television, matangazo kwenye redio ambayo yanajaribu kuwatangaza hawa manabii na ukahisi ni nabii wa kweli. Lakini inawezekana pia, ndugu yangu ambaye unanitazama wakati huu, kuna wakati fulani umeingia ukaamini mtu fulani ni nabii wa kweli, akakujaribia kufanya ajabu mbalimbali, lakini kama ilivyotabiriwa katika kitabu kile cha Mathayo 24 mstari wa 24 kwamba atafanya ishara nyingi, inawezekana akawateka hata wale ambao ni wateule. Wito wangu kwako ambao tunaenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo mstari ule sura ile ya 18 mstari wa 4, Biblia inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Manabii hawa wa uongo wako nyuma, lakini nyuma yake kuna nguvu ya shetani. Wanapewa nguvu ili kuandaa jeshi ambalo litapotea, na wakati huu wa mwisho ishara zinazidi kuongezeka. Kundi la watu linatafuta miujiza, lakini pia watu wanahangaika kuna kule ili waweze kupata miujiza, waponywe magonjwa, wawe matajiri. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tunavyozidi kutazama katika huu ulimwengu, kweli dunia sasa imeharibika. Ni kweli manabii wanazidi kutokea kwa ishara, mambo mengi ambayo wanayafanya, wanajaribu kuupoteza ule utakatifu ambao Mungu alitaka watu wake wawe nao. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unafahamu, umezitambua leo sifa na mambo matano ambayo yatakusaidia kuweza kumtambua nabii ambaye sio wa kweli. Na mimi nakuomba katika siku ya leo, muombe Mungu. Inawezekana umeingia katika maagano mazito na hawa manabii ukihisi watakusaidia, lakini kumbe wanaenda kinyume na neno la Mungu. Leo hii basi sauti ya Mungu inakuita. Mungu yuko tayari kukupokea. Haijalishi umetenda mangapi na huyo nabii, haijalishi umeelewa mambo mangapi, umefanya mangapi kutoka kwake, lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu ambaye anajali. Kama utaitika na kusikia sauti yake leo na kumfuata, tunaamini Mungu atakupokea na hawezi kukuacha, maana aliahidi kila mtu ambaye atakayekuja kwangu siwezi nikamwacha bure. Mimi nakupa wito huu ndugu yangu ambaye unanitazama, kwa kweli ni wakati wa mwisho, ni wakati wa kukabidhi maisha yetu kwa Yesu, ambako kuna kweli yote. Hautaweza kudanganyika kwa ishara, lakini utafungamanishwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anatoa utajiri, kwa sababu Mungu ndiye anaponya magonjwa, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anaifahamu kweli yote. Basi wakati tunapoenda mwisho, nikuombe ndugu yangu kwa unyenyekevu mkubwa tuweze kuomba, lakini tunapoomba basi uweze kutafakari kile ambacho umejifunza leo na uweze kufungamanishwa na Mungu. Naamini Mungu atakusaidia. Basi tuombe. Mungu wetu, Baba yetu Mfalme, tunasema asante kwa ajili ya somo la leo. Kuna rafiki ambaye alikuwa anatazama hii video na anaamini na anafahamu kabisa kweli kuna uwezekano alikuwa anaelekea kudanganywa au amedanganyika kwa kiwango kikubwa, amehangaika, lakini siku ya leo amekabidhi maisha yake kwako. Mungu, tunaomba umpokee, umbariki, umtetee, umkumbuke katika ufalme wako. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi Mungu akubariki sana. Karibu kwa wakati mwingine.